Dar Live Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akijivunia sana basi ni vile ambavyo yeye amekuwa akijiona ni jinsi gani ambavyo anaweza kulea familia yake na ameweza kujiweka katika kundi ambalo yeye ana act as a baba, lakini sometimes ana act as a mama, na ndio maana katika Instagram yake aliweza kuposti picha hiyo hapo, lakini akiwa amevaa mavazi yake yale pale ya jinzi na kuweza kusema kwamba I can be a girl and a tomboy too. So kitu hicho hapo akiwa amemaanisha kwamba yeye ni mmoja kati ya wadada ambao wanaweza waka act as a mama lakini pia as a baba. So Tanasha Donna Oketch ana kila haki ya kusema kitu hicho hapo, kwa sababu anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao maisha yao kweli wameweza kuyapatia, lakini pia ameweza kweli kulea kama vile ambavyo yeye mwenyewe ameweza kusema. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wako makini sana kuhakikisha kwamba familia yake inaenda straightly, lakini pia inakuwa good for everything, for anything, kila kitu kinakuwa sawa, wanakuwa happy, wanakuwa humble, wanakuwa na good behavior na kila kitu mpaka healthy. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho Tanasha Donna Oketch kwa muda mrefu amekuwa akikitafuta, lakini juzi kati tu tuliona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufunguka na kuweza kusema kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsaidia sana kwa sasa hivi, kwa sababu watu wengi waliweza kuthinki kwamba Diamond Platnumz angeweza kumuabandon moja kwa moja Tanasha Donna Oketch, lakini at this time tumeona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya wadada ambao kusema za kweli waliweza kupigania sana juu ya maisha ya mtoto wake. So bwana Tanasha Donna Oketch ndiyo hivyo, amekuwa akifanya vitu vikubwa sana, lakini pia ni vitu ambavyo vimekuwa vikimvutia kila mtu, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa hana ubaya na mtu yoyote, na amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimotivate sana watu wengi, na kitu ambacho kwa sasa hivi amekuwa akifanya Diamond Platnumz kuendelea kumsupport Tanasha Donna Oketch kimekuwa ni kitu kikubwa sana na kimekuwa ni kitu cha furaha sana kwa upande wake yeye Tanasha Donna Oketch, lakini pia na fans, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa kwamba Diamond Platnumz asingeweza kujirudi katika swala la kuweza kumsaidia Tanasha Donna Oketch kimalezi, lakini kwa sasa hivi inaonekana kila kitu kikiwa clear sana, lakini pia kila mmoja akiona kabisa ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch anazidi kuwa strong na anazidi kuwa mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa akieleweka sana katika kazi zake na kutoka. Tanasha Donna anazidi kudhihirishia mashabiki kwamba yeye ni mmoja kati ya wadada ambao wanaweza kuplay part as a mama, lakini pia anaweza kuplay part as a baba. So that's why Tanasha Donna Oketch amekuwa very very strong kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akiviweza kuvifanya katika maisha yake. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wako very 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 sensitive, lakini pia wako very very serious with life, akifanya chochote kuhakikisha kwamba maisha yake yanakwenda, lakini pia hakuna mtu yoyote ambaye anakuja katikati ya maisha yake na kuweza kumpotosha na kuweza kumwambia hivi na kuweza kumwambia vile, bali Tanasha Donna Oketch anaonekana akiwa strong na akifanya chochote kile kuhakikisha kwamba familia yake inakwenda sawa na kila kitu kinakwenda sawia katika kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama vile ambavyo yeye amekuwa akifanya na kama vile ambavyo yeye amekuwa akihaso. Ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch kuweka history, kwa sababu katika Afrika kuwa namba 7 is not easy deal, ni kitu kikubwa sana ambacho kwa mtu yoyote ambaye ana akili zake timamu lazima angejua ukubwa wa kitu hicho hapo.
Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya kazi na kazi zikafanyika, na ndio maana akaweza kupata mafanikio hayo ambayo ameweza kuyapata. Mafanikio hayo hapo hayajaweza kuwa kwa bahati mbaya, bali yameweza kuja kutokana na kazi kubwa ambayo iliweza kufanyika, lakini pia jitihada nyingi sana, lakini pia kutokukata tamaa, lakini pia preparation, kwa sababu unapotaka kufanya kitu bana, lazima uwe na preparation nzuri. So Tanasha Donna Oketch anaonekana anakea sana katika maandalizi yake, katika ufanyaji wake kazi, na ndio maana kitu hicho hapo kimekuwa kimbeba sana, na ameonekana ni mmoja kati ya wadada ambao kwa kweli wamekuwa wakijielewa kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kitu hicho hapo ni kikubwa sana. Tanasha Donna Oketch bwana anakuwa mkubwa day after day. Tunaona kabisa vitu ambavyo vimekuwa vikihappen katika social media ni vikubwa sana, na ikionekana watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana Tanasha Donna Oketch, na ndio maana usishangae hata kufikisha tweet nyingi na watu wengi wakimtweet sana. Hii ni kutokana na ule ustaa ambao amekuwa nao, lakini pia ule ukubwa ambao amekuwa nao. Ndio maana ni ngumu sana kila mmoja kuacha kumfuatilia TD Tanasha Donna Oketch kutokana na maisha yake, kutokana na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch bana is the among of the best female artist in East Africa kutoka kile kipande cha Kenya, na amekuwa akiwa na gumzo nyingi sana na amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kutokana na vile ambavyo ameweza kujiprepare, lakini pia vile ambavyo ameweza kujifunza kutokana na mziki huo hapo. Kwa sasa hivi anaonekana ni moja kati ya watu ambao wameujulia mziki ule pale, na akitoa ngoma basi huwa ni hit song siku zote. Tanasha Donna Oketch, mtu tu anapoitwa ni msanii na mtu akinapokuwa katika career yake basi huonekana kumsapoti sana, na kitu hiki hapa ndio kitu ambacho anakifanyaga Tanasha Donna Oketch. Hapendagi kudharau mtu wala hapendagi kuacha support yake ipite hivi hivi. Ikiwa mtu huyo hapo basi angeweza kuwa na ukaribu naye na akagundua kwamba mtu yule pale ni mmoja kati ya watu ambao labda wameachia kazi, basi Tanasha Donna Oketch ni among of girl ambaye angeweza kuisapoti kwa mikono miwili. Tunajua kabisa Calypso pia ni ngoma kati ambayo iliweza kufanyika kati yake yeye na Khaligraph Jones, lakini kwa sasa hivi Khaligraph Jones ameweza kuja na Sarkodie na nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Wave. So bwana, kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni ngoma kali sana ambayo mpaka Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuipenda ngoma hiyo hapo, lakini pia hajaishia tu kuipenda kimaneno wala kimoyoni, ameweza kuisupport, ameweza kuishare katika Insta story yake kama vile ambavyo nimeweza kukuelezea.
Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? So ni time yako hii hapa ambayo unaweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Amini kwamba tunakupenda sana fans wetu wa nguvu, na usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.